Hizo kwa ajili ya uokozi, kama inatokea labda mtu amepata mushkeli kidogo anaokolewa, au wengine lengo lao lilikuwa ni kupanda, akishapanda sasa kushuka anaweza akapata change helicopter kidogo. Kwa hiyo watu wengine wanafanya hivyo. Kwa hiyo ni maendeleo yanaendelea kwenda. Sasa kwenye kati ya maboresho mengi tunafanya kwa mfano ya helipads ni zile hela Mama Samia alitupatia. Kwa hiyo tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa kuliona hilo, na tunaendelea sisi kama wizara, kwa sababu hii hifadhi ndio ya pili kwa kuingiza mapato baada ya Serengeti kwa TANAPA. Kwa hiyo ni eneo ambalo sisi tunaliangalia kimkakati sana na nchi inaangalia, kwa sababu hizo hela ndizo zinazokwenda kujenga miundombinu, madarasa, vituo vya afya, miradi ya maji na kadhalika.
Unaweza ukapata maji ya moto hapa hapa kutoka kwenye chumba ulicholala, kwa maana ya bafu ambalo litakuwa ndani ya chumba chako, lakini si haba ukizidiwa baada ya kufika katika maeneo haya ambayo ni ya juu kidogo, mita 3720 kutoka usawa wa bahari, sio haba. Unaweza ukapata usaidizi wa kushuka kule chini na helikopta au gari, kwa sababu ya maboresho makubwa ya miundombinu ya uokozi, lakini na ile ya kufanya maandalizi au adjustment za hapa na hapa zile za kibinafsi. Hapa ni Horombo na mimi naitwa Doto Kadoshi wa Kadoshi TV. Nakushukuru sana katibu mkuu. Kila la heri. Sasa nadhani tukutane kileleni. Mheshimiwa, usiishie hapa kwa sababu nilikusikia unanong'ona kwamba nadhani hapa panatosha.
Ilikuwa no. Wapi wewe, mimi ndo naanza. Yaani hapa ndo naanza. Hapa mimi nishafika mara 5.
Oh! Tunaiweka kama record, tutamtafuta tena kileleni.
Yeah.